Karibu tena kwenye BM Mbasha TV. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa kabisa kwenye masuala mazima ya entertainment na maanisha burudani kuanzia hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, utakuwa unakumbuka tukio ambalo alilifanya Cardi B wakati akiwa stejini, tukio ambalo alimpiga shabiki wake kwa kutumia mic. Kama tunavyojua, unapokuwa wewe na vibe na mashabiki wako, basi wanakuwa na vibe pia. Kwa lile vibe linapozidi, kitu chochote kile kinaweza kikatokea. Msanii Cardi B yeye aliweza kumpiga Mike shabiki wake na Mike kwa sababu tu alimmwagia kinywaji ambacho shabiki alikuwa anatumia. Sasa hili limekuja kutokea na Tanzania baada ya msanii Zuchu wakati ana perform kwenye stage ya Wasafi Festival, naye aliweza kumpiga shabiki wake na mic. Haijajulikana sababu ni nini mpaka Zuchu akafikia stage ya kuchukua mic na kumpiga shabiki wake, lakini tunafahamu wakati Cardi B ana perform yeye kwenye stage, shabiki alimwagia kinywaji ambacho alikuwa anatumia, ndivyo Cardi B alipatwa na hasira na kumpiga shabiki wake na mic. Vipi kwa upande wa Zuchu, ni nini ambacho kilitokea mpaka akaamua kumpiga na mic? Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, Wasafi Festival ilirudiwa kwa mara ya pili ile siku ya pili ambayo ilikuwa mchana, baada ya CEO wa Wasafi, nikiwa namaanisha Diamondplatnumz, kuwatangazia watu wa Mtwara na viunga vyake kwamba wanakutana tena kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona ili kuweza kuperform tena kwa mara ya pili baada tu ya umeme kuzimika. Msanii ulipofika wakati msanii Zuchu alipopanda jukwani wakati ana perform nyimbo yake, basi alionekana kumpiga mic shabiki yake. Kuna kitu alimuuliza, tufahamu ni nini alimuuliza, na ndio maana nimekusogezea hiyo clip hapo mwanzoni, umeweza kuona jinsi gani ambavyo msanii Zuchu aliweza kumpiga shabiki wake kwa kutumia mic. Mpaka sasa hivi hatujajua, lakini Cardi B yeye aliweza kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini hatujajua kwa msanii wetu wa hapa Tanzania Zuchu nini kitatokea kwa upande wake. Hii ni BM Mbasha TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokusogezea. Karibu. Mimi naitwa Official Double A na hii ni BM Mbasha TV. See you next time. Bye bye.